Wewe. Sawa sawa. Habari zenu nyinyi?
Habari zetu wewe.
Mzuri zetu wewe, sawa. Mzuri zetu wewe, sawa sawa. Habari zenu nyinyi?
Mzuri zetu wewe.
Habari zenu nyinyi?
Mzuri zetu wewe.
Chongono mchongono.
Chongoa.
Chongono mchongono.
Chongoa.
Chongono mchongono.
Chongoa.
Nasikia huyu hapa. Naona huyu rasta hapa. Ako na kichwa kubwa. Mpaka akitembea kwa street anatembeanga hivi.
Ay, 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 wase! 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 Wase umse! Umse! Umse ni mshamba. Siku kwanza alinunua gazeti, aliweka ya cover. Ha!
Ah. Nani mwingine anajua kuchongoana? Wajua kuchongoana?
Ah, wase wase. Cheki besi ya Gachie. Ah, brother Gachie. Ye ni mkonda. Akipita nasari watu wanasema one.
Siku moja fisi alikuwa njaa sana, akashindwa sasa nitafanyaje? Akaamua kwenda kutafuta chakula, na alichukua kiguu na njia kuelekea popote pale ambaye hajui kutafuta. Alianza safari yake akiimba kaimbo kanaimbwa hivi. Nikisema nikiimba wa Madhuna, mnasema mnarudia tu hivyo hivyo, sawa? Wa Madhuna, Wa Madhuna, Wa Madhuna,
Wa Madhuna. Wa Madhuna. Wa Madhuna.
Wa Madhuna, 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 Wa Madhuna.
Wa Madhuna. Wa Madhuna. Wa Madhuna.
Alipokuwa njiani aliona kitu kama kimzoga hivi ambacho kina harufu mbaya. Lakini kwa fisi, fisi si ni mlafi sana. Akaendelea kufuata ile mzoga. Wa Madhuna, wa Madhuna, wa Madhuna, wa Madhuna, Madhuna, wa Madhuna. Alipofika pale akaona kile mlima mkubwa wa ndovu ambayo ilikuwa imeoza. Vile alikuwa njaa, nakwambia alitafuna na ulafi. Bado huku akimwaya mate na amepata chakula, bado anamwaya mate. Mpaka tumbo yake ikafura, ilikuwa saizi. Na jua nalo lilikuwa limewaka sana. Akahisi ni kama kitu kinakwama kwa koo yake. Akafikiri, lazima nitafute mahali nitakunywa maji. Kaangalia upande huu, kaangalia upande huu, kaangalia mbele, akaona hapana, huku huku ndio nitaenda nipate maji. Na akaendelea na safari yake. Wa Madhuna, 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 wa Madhuna. Kutazama, akaona kumbe hata nimeshafika. Kaendelea tu na safari yake. Wa Madhuna, wa Madhuna, wa Madhuna, wa Madhuna, wa Madhuna, wa Madhuna. Lakini kabla hajafika wa mtoni akapatana na chura. Akamuuliza, akamwambia chura, "Wewe chura, songa kando, nataka kunywa maji." Chura akamwambia, "Ha, hapa kwako wewe unakuja kunitawala kwangu, iwezekani." Fisi akamwambia, "Nakuambia usonge kando, niko na kiu sana, nataka kunywa maji." Chura akamwambia, "Nimekuambia haiwezekani." Fisi akamwambia, "Wewe weka kitu kadogo hivi, mimi naweza kumeza mara moja." Chura akamwambia, Mimi unimeze? Chura akaanza kuruka kando na kando. Hebu jaribu, jaribu nimeze, jaribu nimeze, jaribu nimeze. Fisi akamwambia, wewe kakitu kadogo sana wewe. Ha? Akamtime, akamnyemelea, akamnyemelea, alafu akamshika ile kacham kuchum. Kidogo hivi chura alitokelezea na huku kwa mafuta za fisi. Mpaka fisi akashindwa, hala, hii inaendelea hii dunia. Ha, kidogo hivi tena akamtegea, akamtegea tena, akamshika na kumka. Hata nukta haikuisha. Tena chura ndio ametokelezea tena huko. Hey. Nakwambia fisi alikuwa anatetemeka hadi. Lakini akajipa nguvu akasema, "Wakati huu umeshinda. Mimi najua huwezi kunishinda mbio." Chura akamwambia, "Ha, wewe vile unakaa na tumiguu tufupi hivi, utaweza kukimbia kweli?" Fisi akamwambia, "Mimi najua wewe huwezi kukimbia, hautanishinda." Chura akamwambia, "Okay, sawa tu. Sawa tu, lakini utaningoja hapa niende zangu mtoni, niende nivalie nguo za
Ndio.
Sawa sawa." Chura akaenda mtoni na akaenda kukusanya wenzake wote, akawaambia, "We wenzangu, we wenzangu, we, kuna mtu hapa ati anataka kushindana na mimi mbio. Mimi nataka mfanye hivi, mtapanga laini kutoka kwa huu mto mpaka kwa ule mwingine, lakini bila fisi kujua.
Kujua.
Sawa sawa, tumeongea sawa sawa." Sasa akawapanga laini mpaka kwa ule mto mwingine, alafu akakuja, "Ha! Fisi, nimerudi." Fisi akamwambia, "Mimi ndio nitapuliza kipenga, sawa sawa?" Chura akamwambia, "Haina shida." Akapanga line. On your magoro,
Yeah.
get your makinya and go.
Yeah.
Wakaanza mbio, wakaanza mbio, wakaanza mbio. Sasa wenzangu, nataka mnisaidie. Upande huu mtasaidia fisi kukimbia, upande huu mtasaidia chura kukimbia.
Kimbia.
Fisi alikuwa anakimbia akilia mm, mm. Chura naye alikuwa anakimbia akifanya "Arr, arr." Sasa on your magoro, get your makinya and chura. Ah, wakakimbia, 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 wakakimbia. Na kila wakati fisi alikuwa akikimbia, chura alikuwa tu mbele yake. Mpaka akashindwa, "He, hii ni dunia gani nimekuja jamani?" Akakasirika sana, akaamua kuongeza mwendo wa kasi sana. On your magoro, get your makinya and Hii dunia gani? Kwambia fisi alikuwa ametoa jasho, ameloa jasho mwili mzima, roho yake ilikuwa inatunga. Akahisi kizunguzungu, kitefutefu na baada ya dakika moja fisi akajisikia kuinuka, alipata chura walikuwa wamemzunguka hivi round wote. Ule chura mkubwa akamuuliza, "Okay, wewe ulisema aje? Siwezi kushinda mbio, si ndio? Na mwenye atashinda ulisema atafanywa kacham kuchum. Na je, wewe tukufanyie nini?" Fisi hakuongea, alinyamaza tu kimya.
Bila kusema chochote. Fisi nakwambia alienda akiwa amechoka, akiwa na kiu, alienda akiwa ameboeka sana, akiimbaga kale kawimbo kake ka Wa Mathuna, wa Mathuna.